Tupo na Mchome Mapovu. Mchome, kwema?
Bana fresh.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Mambo umesikia huko?
Mambo gani?
Wana Simba walikuwa wanamtaka, mashabiki wengi walikuwa wanamtaka aje Simba, lakini mwisho wa siku tumeona bwana tayari bwana Azam FC kaongeza mkataba.
Feila Sufi, Fei Toto, namba 6 yenye marashi ya Zanzibar.
Huyo huyo.
Msemaji kakana. Ahmed Ally sio anatuonaje?
Anasemaje bwana?
Sio Ahmed Ally anatuona sisi hatuna akili, eti anasema oh, Simba hatujamtaji Fei Toto. Wewe. Unajua Feila Sufi bana. Feila Sufi mpira kwake ni kazi.
Kazi.
Umeelewa? Sawa, utahitaji labda upate likes, upate comment, lakini what next? Kuna maisha baada ya likes na comment. Faisali kagoma kukopwa. Mikopo mikopo, ahadi kakataa.
Anataka kukopa.
Kwanza dili la Faisali lilianza kubuma pale ambapo alipopokea mikataba miwili kutoka Simba. Yaani sio ni Mangungu na Mo, sio ni nani na nani, wote wamemtumia ofa. Alafu ni ofa mbili tofauti.
Klabu moja
Alafu zote zimetoka Simba. Akaona sasa hapa naenda kufanya nini? Tatizo lilianzia hapo. Yaani ya, alafu kitu kingine, Faisali alikuwa anataka kuchezea Simba kabisa.
alikuwa anataka mwenyewe.
Alikuwa anaipenda sana. Yaani Faisali anapenda sana kuchezea Simba.
Kilichoshindikana sasa hapo ndo ni hela kumbe.
Hela, hela. Hela kwamba sawa na mapenzi na Simba, lakini kuna kitu kinaitwa Ankara. Ankara shekhe. Mimi maisha yangu ya mpira yanahesabika. Mimi sio mfanyakazi wa serikali kwamba nakiinua mgongo.
Yeah.
Nitakapomaliza muda wangu umepita. Nipeni changu. Mtu anaingilia huku, anatokea huku. Aya, Yusuf Bakhresa akamuuliza shida ni nini kijana? Ah, bosi nataka mshahara milioni 50, sawa. Na nini kingine, signing fee milioni 800, sawa. Tutakuongezea na mkataba wa matangazo ya Azam milioni 200 kila msimu. Kudada deji. Akipiga hesabu ya mshahara, Faisali ndio mchezaji anayelipwa kwa siku. Hela yake inahesabika.
Hey, toto.
Hela ya Fei ukigawa kwa siku milioni 50, unapata kama milioni 12 kwa siku anaingiza. Sasa utajilinganisha naye. Yaani Fei kwa siku anaingiza milioni. Wewe hatari.
Kwa Simba pale yeye mwenyewe halikuwa yani kwa level yake ningekuwa ni ngumu sana kwenda.
Ya, ilikuwa ni ngumu sana Fei kucheza Simba kwa sababu matatizo ya pale unayaona, hadi Mpanzu mwenyewe alikuwa amegoma kwa ajili ya maslahi. Yaani pale shida ni hela. Timu tunayo ina rekodi nzuri, lakini shida ni hela. Kwa hiyo Faisali kaangalia akaona hawa wajanja wajanja hela hawana.
Hela.
Kwa hiyo Faisali pale alipo mkataba wake unasoma miaka miwili. Sasa kwenda kuvunja mkataba wa mchezaji mwenye miaka miwili, wewe mwenyewe unajua gharama yake. Unajua kumsajili mchezaji ni bei rahisi kuliko kuvunja mkataba wake. Sasa wewe niambie, kama tu ilikuwa kumsajili kawaida Faisali ilikuwa inafika B 2.5. Haya, kuvunja mkataba wa miaka miwili inakuwaje? Wa mwaka mmoja ilikuwa inasoma B 2.5. Wa miaka miwili inasoma ngapi? Hapo una times tu. Unapata B5. Sasa B5 kwa Kanjibai yule hawezi kutoa.
Hawezi kutoa.
Kwa hiyo swala la Faisal Msimbazi tulifute, tuendelee na maisha yetu mengine kwa sababu masuala ya kumfollow, mimi nimejiuliza sasa, wewe klabu unaendaje kumfollow mchezaji? Yaani klabu ya Simba enda kumfollow Faisal.
Si ndio hii, si ndio nakwambia walikuwa wanamtaka.
So kumtaka tu weledi tu wa wafanyakazi ni mdogo. Yaani wewe klabu, yaani kama vile Yanga eti kumfollow Faisal. Unaona nini inaingia akilini? Au Singida Black Stars kumfollow Faisal.
AJ.
Au Azam itoke ende kumfollow Mayele. Au Azam itoke ende kumfollow Pacome. Haiwezekani. Ni weledi tu mbovu wale wafanyakazi wa Simba wanaamua wanachojisikia. Haya, umeenda kumfollow Fei tumemkosa. Kama unfollow sasa. Aibu. Aibu wewe, yani najiuliza hii digital platform ya Simba, si digital si nini ile wanasema ile ya Simba ile ya habari, idara ya habari.
Idara ya habari.
Sio ina kazi gani? Kwa sababu wanafanya vitu ambavyo sio professional. Wewe usienda kumfollow mchezaji ambaye sio wako. Yaani mchezaji wa timu nyingine wewe unaenda kumfollow how? Ujinga ujinga tu.
Lakini tukumbuke kauli kubwa ambayo alizungumzaga Jayrutty ni kwamba alisema kwamba ataleta Anaweza akasajili mchezaji ambaye mashabiki wanamhitaji, lakini tumeona leo mashabiki wengi walikuwa wanamtaka sana Faisal, lakini ndio hivyo sasa hivi hayupo. Je, kauli ile ilikuwa imepita tu jukwaa juu ile?
Jayrutty ile speech aliandikiwa. Ngoja nikuzungumzie swala la Jayrutty. Jayrutty, wewe ukimwangalia hata usoni kuna baadhi ya ahadi alikuwa anatoa yeye mwenyewe anaguna. Akiamua fuatilia ile speech zake. Kuna ahadi alikuwa anasema hapa kusema Simba ni klabu kubwa na sisi baada ya kutambua hilo tutawaletea gari jipya aina ya Iliza. Kaka, Iliza mpya inasoma B na ushehe. Mchezaji pendwa lazima anzie B na ushehe. Hizo bana, yani weka tu Iliza na mchezaji bilioni 2. Unanielewa? Huo ni ufadhili, hiyo bonus.
Ndio.
Ni ufadhili wa msimu uliopita wa jezi wa Sunderland. Yeye anatoa bonus.
Bora.
Bado anaingiza hela za mkataba si bilioni 5. Kaka, akili kweli mwanangu, sababu leo amelipa bilioni 37 kwa miaka 5. Shingapi anaotoa kwa mwezi? Hela nyingi. Sasa unakuja kujiangaliza hizi hela, huyu Jayrutty alikuwa anamaanisha hela hizi hizi tunazozijua sisi.
Hela hizi hizi.
Yaani hizi bilioni anazozitaja ni mchome mimi naweijua.
Hiyo hiyo.
Hakuna ahadi hata moja atakayoitimiza Jayrutty.
Sio Feitoto tu ya.
Jayrutty akitimiza hata ahadi moja miongoni mwa zile alizotoa, ahadi za kuonekana, mimi kwa kweli mashabiki wa Simba mnichape viboko 100.
Mchome, hebu acha.
Yaani kila mmoja aje na fimbo anichape viboko 100. Jayrutty akitimiza ahadi ya kuonekana. Usije ukatuambia eti niliingiza milioni 100 Simba kwa niaba ya Simba Day, sijui niliingiza milioni 100 kwa sababu ya hizo ni ahadi alizotoa. Kwa sababu alisema atatoa milioni 100 Simba Day, atatoa milioni 100
Ndio.
pre-season na milioni 100 Simba Youth. Hizo mimi sina ushahidi nazo.
Au shedi nazo.
Nataka zile ahadi alizotoa zinaonekana.
Ambao unaziona mwenyewe.
Kwamba bana ulisema utamsajili mchezaji pendwa ni huyu, na ni kweli wanasimba ndio tulikuwa tunamtaka huyo. Kwa sababu mchezaji ambaye wanasimba tunamtaka ni wawili, Pacome Zouzoua na Faisal Salum Feitoto.
Feitoto.
Katika hawa watu wawili ukimpata mmoja, mimi nichapwe viboko hadharani.
Mchome, kauli yako hiyo.
Ukileta gari ya Iliza Simba mpya, usije ukatuletea icha za Mbagala. Usiende ukachukua icha pale ukaiedit edit ukainakshi nakshi ukasema hizi ndo nani ndo gari ndo Iliza, hatutaki.
Ndo gani?
Ukikamilisha hivyo vitu, mimi nitavua shati nichape viboko 100 hadharani na serikali isiingilie.
Utachapa viboko. Kauli yako watu wanaitunza hiyo.
Yule jamani mjanja.
Ni mjanja.
Yaani wewe utoe bonus ya bilioni 3, bonus B3. Eti kisa tu umepewa tena la kuuza jezi. Wewe unaona inaingia akilini. Wewe sikiliza babu. Sisi ni watu wazima tuna akili. Wazungu hizo ahadi kana kina Kisugu, kana kina Pasi Milioni, kana kina Mzalamu ndo waambie watu ambao hawakusoma. Wenye elimu ndogo, si tuna akili zetu timamu.
Sio kina
Yaani mimi mchome na akili zangu timamu, usikutuambie tutatoa bio moja kama bonus tu. Wewe umekuwa GSM.
ndio tukakubali.
Wewe umekuwa GSM. Wewe Jayrutty wewe ni GSM. Mwenye uwezo ukafanya wewe ni tajiri GSM.
GSM.
Wewe ni GSM. Akitimiza katika hivyo viwili, mchezaji pendwa na akaleta hiyo Iliza, mimi nichapwe viboko. Nifungwe hata jela ikiwapendeza.
Watu watakuchapa unajua.
Wewe subutu. Wewe matajiri wanaonekana. Hamna kwanza tajiri unakuwaje una ngozi ya vile? Tajiri we Jayrutty sio tajiri.
Hiyo okay, hivi Jayrutty vipi katika upande wa Yanga wakiamua jambo au tuseme ndo alikuwa anamtaka Faisal au mashabiki walikuwa wanamtaka Faisal?
Yaani kaka, kama Yanga wangemtaka Fei, yaani Fei asingeongea kauli mbili. Msimu huu Engineer Hersi, yaani hichi ninachokizungumza na ushahidi nacho, mikataba aloingia, ukisikia mtu kaongeza hadi 2027, alikuwa anamuuliza unataka nini?
Ndio. Anauliza kwanza.
Anakufuata, anakuita ofisini, labda anamuita Mudathiri Yahya basi. Muda unataka nini? Bana tajiri, mimi signing fee yangu nataka labda iwe milioni 500, si unanielewa? Nataka mshahara wa shingapi? Labda milioni 50, nataka nyumba, nataka gari. Umemaliza? Anaandika saini pale. Hadi ligi.
Hamna mambo mengi.
Hakuna mapatano na injinia msimu huu. Kila mchezaji aliyeongeza mkataba kamuulize wakala wake kama kwa kuna makubaliano. Wale walikuwa wanaitwa mezani, anaulizwa bana, kwa unavyojiona kiwango chako, hatua ulofikia, Na timu yetu ilipofika unataka mshahara wa shilingi ngapi? Wamemaliza. Hamna sio, hey, jamani nipunguzie kidogo, unajua Mo hajatoa hela, kalienda kakarudi, jamani unajua Mangungu sio wanachama hawana hayo mambo.
Kwa GSM unafanya kazi kubwa sana.
Vizuri sana. Na kama GSM ndo angemtaka yule, shughuli imeisha.
Kwani
Fei. Si hela mfuko wa shati bilioni 3.
ni ndogo kwa GSM.
Sana kwa GSM sana. Ni hela hizo anatoa bonus kwenye vyama anawapa tu. GSM hatari yule tajiri. Ananiambia juzi katoa bilioni 10 CCM, angeshindwa kumleta Fei kama Yanga angemtaka.
Alitoa
B10.
B hizi au B za kuandika?
B1, B2, B3, B4, B5, B10 tajiri. Kaichangia chama. Haya, angemtaka Fei, Fei bilioni ngapi? Unaambiwa bilioni 2.5. Sasa hela ya kawaida.
Sasa ni
Hapo ndo nilivyoona yale, nikaamini kwamba Yanga hawakumtaka Fei.
kwamba
Na nilipojaribu kufuatilia ile swala la Fei na Yanga, Yanga wakaniambiaje? Fei ana miaka 28.
ndio.
Kama ana miaka 28, ina maana pale mchezaji yuko kwenye phase ya kumaintain kiwango.
Ndio.
Ame maintain, yani pale Fei hatozidi assist 14, hatozidi magoli 7. Yani hatozidi hapo, yani kiwango chake ndo kimeishia hapo, ndo hapo mwisho.
Ndio piki Du.
Yani kama atafunga magoli 5, yani pale kinachofuata kwa Fei anashuka.
Du.
Wewe mwangalie Fei wa zamani na Fei huyu tofauti. Kwanza sasa hivi amekuwa mzito, yani Fei amekuwa kama faza. Kwa Yanga wakaangalia hapa kuna Kouma na hapa kuna Fei. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kouma ana miaka 21. Huyu ana miaka 28.
Ndio.
Sasa akapiga hesabu. Gharama ya Fei na Kouma zinalingana. Wewe unaondoka na nani? Kwa sababu ukiondoka na Fei ni sasa na mchuzi ulolala unaupasha tu utautumia mara moja. Ukishinda hadi jioni unachacha. Kwa hiyo sasa Kouma ni fresh meat. Sio, unanielewa? Yaani ni nyama ambayo iko buchani ya moto ile. Bado ina ndo mnyama katoka kuchinjwa. Damu yake watengezea kisusio, sasa unamwachaje Kouma? Kwa hiyo Yanga walikuwa hawamhitaji Fei kabisa, yaani unaambiwa ile management ya Yanga ilimkataa sana.
Mapema sana.
Na hata kama hujasikia anamzungumzia.
Ila kama wangemtaka
Ah, chapo tu. Fei mwenyewe anapenda kucheza Yanga kwanza.
anapenda kumbe.
Vibaya mno. Wewe mko mchezaji asiyetaka mafanikio kaka katika mpira. Unaenda sehemu ambapo unapewa mafanikio, unapewa unachokitaka, unaishi maisha mazuri, unabeba medali. Sasa unataka nini kingine? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana Fei kwenda Yanga kuliko kwenda Simba. Kwa hiyo Yanga walivyompuuzia ndo Simba tukaongeza nguvu.
Nikasema tunamtaka.
Sasa nguvu yetu ikawa ni ya soda ndugu yangu, ukifungua tu imekata. Hela hamna.
Maokoto shida.
Maokoto shida, shida hela tu.
Mo atoe hela.
Mo sio tajiri, Mo hana hela.
Bana hela.
Yaani mwanangu Mo, kuna matajiri zangu tu wa Marekani kibao wanamzidi hela.
Ya tajiri yule.
Matajiri zangu wa Marekani akina Money King, wako wengi akina Change King wanamzidi hela, akina wako wengi, niwataje?
Wanamzidi.
Wapo wengi wa Marekani wanamzidi hela Mo, akina Ludra Maja wanamzidi hela Mo Dewji.
Tosha.
Na tena kama Money King ni shabiki wa Yanga, anajiita Yanga 2000. Yule jamaa kuna kipindi ananiambia Mchome, nataka nije nihifadhili Simba. Yuko Marekani yule tajiri. Nikamwambia Money King nataka kuhifadhili Simba.
Kumbe kuna mtu anataka kuhifadhi Simba.
Nikamwambia achana nayo bana, ile Simba ile itakutia hasara kwa sababu mwachie tu mwenyewe Mo ashaizoea.
Mwachie Mo.
Akaniambia kwa sababu gani? Naona kama Mo sehemu ya hela anaweka maneno.
Sasa Mchome,